Leo acha nihubiri kidogo, maana kufundisha hakutoshi, lakini ongeze tu points chache. What are the job description of a king? A kingly activities. Kazi ya mfalme ni nini? Kazi ya mfalme ni nini? Description yake siwezi kufafanua kwa Kiswahili, lakini watu waliosoma management wanajua wanapomwajiri mtu wanampa, kuna kitu kinaitwa job description. Huwezi kumwajiri tu mtu aje kushangaa tu ofisini. Haleluya. Wachungaji, askofu, hatuhitaji kuwaweka watu kwenye nafasi ya kanisa wawe tu wazee wa kanisa. They must have a job description. Atafanya kazi ipi na ipi, maeneo yepi. Haleluya. Hatuchanganywi wazee, hatuchagui wazee wa kanisa kuja kupamba madhabahu. Haleluya. Tunachagua watendakazi kanisani kwa ajili ya kazi. Haleluya. Lazima wawe na majukumu. Haleluya. Bwana Yesu hakutuokoa tushangae shangae, aituokoa tuwe na majukumu duniani. Haleluya. Haleluya. Tuwe wawakilishi wake duniani, tufanye kitu ulimwengu uelewe kwamba yuko mlokole Mikocheni pia, yuko fire, yuko moto, sio wa kawaida, hachezewi, anaelewa wajibu wake, analitetea kanisa, anashughulika kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Haleluya. Hatuna job description nyingine iliyofafanua kwa uwazi zaidi ya ile ambayo Adamu alipoteza. Sitasoma, lakini ni sura ya kwanza mstari wa 26, 27 kwenda mahali hapo. Biblia inasema Mungu, niliongea kidogo juzi, alimuumba mwanaume na mwanamke akawabariki. He blessed them. Amen. Ndio maana sasa rais ni mwanamke. Amen. Aliwabariki wanaume na wanawake, ila mila na desturi zilikandamiza wanawake, zilikuwa nje ya Biblia, na wanawake nao wakajitengenezea vya kwao vya Beijing, wakataka kushindana na wanaume. Wataka na mwanaume naye abebe mbeleko mtoto, mwanaume naye apike, mwanaume naye afue nepi. Hiyo achana nayo. Haleluya. Haleluya. Kila mtu tu achukue wajibu wake. Haleluya. Katika utaratibu, mwanaume ni kiongozi, lazima uwe subdued to the authority. Lazima uwe mtu unayetii mamlaka. Mungu ni wa order, is a God of order. Haleluya. Haleluya. Lakini kwa habari ya baraka, Mungu anasema akawabariki. Nyakati hizo wanawake wanainuka jamani. Amen. Ukipishana magari 10, 7 ya wanawake. Haleluya. Lote tu la mwanamke fyu, la mwanamke fyu, la mwanamke fyu. La tano la mwanaume ndo naye yuko fyu, anaendelea. Lakini la mwanamke, la mwanamke, la mwanamke, la mwanaume. Haleluya. Mwanamke akijitambua katika Yesu Kristo, unakwenda juu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Tunapiga mtazamo wa mila na desturi unaokandamiza wanadamu. Mila na desturi zimekandamiza hata wanaume pia. Haleluya. Tunakwenda zaidi ya mila na desturi, tuko juu. Hakuna kiambaza wala mpaka utakaosimama mbele yetu kuizuia makusudi ya Mungu juu ya maisha yetu. Niliwaambia jana, iko katika Isaya hilo neno, muda utosha. Linasema katika kuingia kwako na kutoka kwako, you're going out and you're coming in. Hallelujah. Hallelujah. Katika kutulia, anaongeza neno lingine, katika kutulia, unatoka nje umetulia, Unarudi unatulia. Lakini pia usiwe tu mtu wa kutulia, ongeza matumaini. Kutulia na kutumaini. Haleluya. Hata kama uko chini namna gani, lazima uwe na matumaini ya kuinuka. Haleluya. Uwe na matumaini ya kuwa juu. Haleluya. Mimi nimewahi kulala kanisani miaka 2, mbu zimeng'ata mpaka basi, lakini niko na matumaini ya kuinuka, kwamba sitakuwa hivi tena. Hapa nimeanzia tu kwa sababu huko shetani nikandamiza, nilikuwa mtumwa wake. Bwana Yesu ameniokoa. I am in the process to be lifted up. Uzuri, anayeinua sio mchungaji, anayeinua sio askofu, anayeinua ni Mungu, sawa sawa na neno lake. Ukimtumaini yeye, unapanda juu, unainuka kwa jina la Yesu Kristo ili utawale. Haleluya, haleluya. Asema katika kutoa kwako kuingia, katika kutulia na kutumaini. Niliwaambia juzi, Biblia inasema confidence shall be your strength. Wenda ujasiri umenifikisha hapa kwenye madhabahu hii. Haleluya. Habari zinaenea kama nilivyokuwa nasema Idahosa. Amen. Nitafundisha hapo mbele. Anasema moja kazi ya mfalme ni kutangaza ufalme wake. Hata Bwana Yesu alisema nendeni mkaseme, mkatangaze kwamba ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Kwa Idahosa wa Nigeria anaitambua mamlaka, aliingia kwenye kijiji fulani akasema, here you village, I am announcing that the kingdom of God is here now. Ya kwamba natangaza katika kijiji hiki kwamba ufalme wa Mungu uko mahali hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Job description ya mfalme ni kutangaza ufalme wake. Sisi tumepewa kutangaza ufalme wa Mungu, kuzitangaza nguvu za Mungu, kutangaza uwezo wa Mungu. Job description ya mfalme ni kushindana ufalme mwingine, kuhakikisha unapigwa chini, ufalme wako, ufalme wa Jehova unakuwa juu. Haleluya, unakuwa juu. Jinsi unavyozidi kuweka ufalme wa Jehova kuwa juu, ndivyo utakavyozidi kuwa juu na wewe.